Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wanafunzi wenzangu, katika darasa letu hili bora kabisa, darasa la Yanabiul Maarifa, kama ilivyokuwa asili yake ilivyokuwa ikijieleza, lakini wale ambao waliokuwa wanafuatilia darasa hizi ndio ambao walimwambia Sayyidi Maulaya Sheikh Yusuf Diwani kwamba Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa, bado tunajibana, bado hatutoi haki. Kasema hii ni baharul maarifa, maana yake ni bahari nzima iliyojaa maarifa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, hapa ndani tupo kwenye darasa hili, na darasa hili ni darasa maalum kabisa, na nikwambie tu tunaye mwalimu wetu doktor ambaye anatuendeshea darasa hili siku zote, tumekuwa tukivuna kwake taaluma mbalimbali. Ni nani? Ni bwana mkubwa Sayyid Maulaya Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Diwani Alghazali. Huyu ndiye mwalimu wetu ambaye kwa hakika amekuwa akitupa darsa mbalimbali na tunastafidi, tunavuna fani mbalimbali, lakini kutoka wapi? Ghazali Muslim School. Niseme tu mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu ya kwamba kupitia darsa letu hili nikumbushe, na ndivyo kawaida ambayo huwa tunafanya, lazima tukumbushe kwamba humu ndani tunasoma nini na nini na nini. Sheikh Yusuf Diwani anatusomesha fani zifuatazo. Naomba nianze na kuzitaja. Tunasoma fani ya nahau ndani kwa darasa letu hili, tunasoma fani ya sarfa, tunasoma fani ya balagha, tunasoma fani ya mantiq, tunasoma fani ya usul fiqhi, tunasoma fani ya mustalahul hadith, tunasoma fani ya ulumul Quran, tunasoma fani mbalimbali, na miongoni mwa fani za tiba, khawasi za Quran, zote ni miongoni mwa vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewekeza kwa Sheikh Yusuf Diwani. Ndio maana huwa sisiti kusema kwamba ni aghlab. Ukisikia aghlab maana yake ni yani ni mara chache sana kumpata mtu ambaye shekhe mmoja amekusanya fani zote hizi kwa kiwango hichi ambacho Sheikh Yusuf Diwani Allah amemwekezea. Ni aghlab sana. Lazima tuseme alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kwa hivyo nikwambie, nyuma ya ubao hapa, nyuma ya ubao utaona hapa kuna anwani hii albalaghatu. Utaona kwamba kuna neno hili albalaghatu linaashiri kwamba leo tupo darasani katika somo la balagha, balagha. Na mbele kuna alqawaid. Tulisema pale mwanzoni, ukiona alqawaid ni ishara ya kwamba pati ya kanuni moja au nyingine, yani kanuni moja, mbili, tatu na kuendelea. Ndio maana ukaona alqawaid. Lakini siku ambayo tukisomeshwa tukaandika pakaandikwa alqaida, basi moja kwa moja utajua kwamba ni kitu gani. Lakini alqawaid inaashiri kabisa kwamba kuna masala kadha wa kadha ambayo tutaona baadaye, ndio tunakuja pati hizi moja, mbili, tatu, nne, pengine na kuendelea, utakuta vitu kama hivyo insha Allah taala. Kwa hivyo hapa tunasoma somo la leo, tutasoma al-aslu fil khabari, al-aslu fil khabari an yulqa li ahadi ghardaini. Tutasoma leo, shekhe atakuja kuchambua hapa. Tunaisoma habari ili mimi na wewe unapoiona habari basi ujue habari hii ni habari gani. Tusikurupuke tu na habari. Habari zina aksam zake, zina makasim, zina vitu mbalimbali ambavyo kimsingi unaweza ikawa ni sehemu, unaweza kukurupuka na habari, kumbe unavyoidhania sivyo ilivyo, makasidi yake yako mengine kabisa. Kwa hivyo leo insha Allah taala tutakaa kwenye habari, tujue habari inagawanyika vipi, inatumikaje, na habari hizi hizi katika aya zimefanya kazi sana, na bila kwa makini na kanuni hizi, manake uwezi ukafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusudia nini katika habari. Ziko habari nyingi, sitaki kusema, mwalimu ndo kazi yake hiyo. Nikwambie tu, kaa tayari, fungua kitabu, aidhan chukua kalamu na daftari lako, tuwe tayari kumsikiza mwalimu kwa wakati huu. Niseme Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali sahibu al-Fakhama, min fadlik taqarrab, tupo tayari kusikia darasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, hasa katika grupu letu hili la Yanabiul Maarifa au Bahrul Maarifa, na leo tunaendelea na darsa yetu katika fani ya balagha. Lakini yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School Chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya ilmu na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio hapa duniani na kesho akhera, kwa kuwa wao wametufundisha sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyapata kutoka kwa mabwana wakubwa hawa. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunaendelea katika somo letu la balagha, na katika somo hili tunakwenda kutazama kanuni ya habari. Tunasema al-aslu fil khabar an yulqa li ahadi gharadain. Tunasema siku zote asili ya habari, basi habari namna ilivyo, an yulqa li ahadi gharadain, habari kanuni yake huwa inakuja kwa ajili ya moja miongoni mwa malengo ya aina mbili. Kwa maana ukiona aya au hadithi ambayo imekuja katika mfumo wa habari, basi tufahamu al-aslu fil khabari an yulqa li ahadi gharadain, asili ya habari huwa inakuja habari hiyo katika moja miongoni mwa malengo ya aina mbili. Lengo la kwanza la habari ni nini? Tunasema ifadatul mukhatabi alhukma alladhi tadammanathu aljumlatu wa yusamma dhalika alhukmu faidata alkhabar. Katika hali ya namna hii tunasema lengo la kwanza la habari inapokuja, ifadatul mukhatabi, ni kumpa faida anayeelezwa hiyo habari yenyewe, alhukma alladhi tadammanathu aljumlatu, kwa kumweleza hukumu ambayo jumla hiyo au sentesi hiyo imeidhamini katika hali ya aina kadha. Wayusamma dhalika alhukmu faidata alkhabar, na hukumu ya namna hiyo ambayo imo ndani ya habari hiyo, hukumu ndio tunaita faidata alkhabar, kwa maana ni habari yenye faida. Mathalan, mfano kasema ulida nabiyu sallallahu alayhi wasallama ama alfil, amezaliwa Bwana Mtume mwaka wa tembo, Rabiul Awwal, mfungo 6. Hii habari kwa kanuni ya watu wa balagha tunaita ni ifadatul mukhatabi alhukma alladhi tadammanathu aljumlatu wa yusamma dhalika alhukmu faidata alkhabar. Katika hukumu hii sasa ambayo imetokea ndani ya habari tunayoelezwa ndiyo inayoitwa faidatal khabar, kwa maana habari yenye faida. Amezaliwa Mtume mwaka wa tembo, amezaliwa Rabiul Awwal, kadha wa kadha. Katika hali za namna hii tunasema hii kwa mujibu wa watu wa balagha, hii tunaita faidatal khabar, kwa maana ni habari yenye faida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni lengo la kwanza la habari kwa mujibu wa watu wa balagha. Kwa hiyo hata inapokuja aya, inapokuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad iliyo katika mfumo wa habari, lazima kwanza tujue ni habari ambayo inafidisha nini, yani lengo lake ni nini kwa kuja habari hiyo katika hali za aina kadha, ili tufasiri aya vizuri na tufasiri hadithi za Bwana Mtume kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Lakini tunasema lengo la pili la habari ni nini? Ifadatul mukhatabi, ni kumpa faida mtu ambaye anaelezwa. Anna almutakallima alimun bilhukmi wa yusamma dhalika lazima alfaida. Hii sasa inaitwa ni faida yenye ulazima. Sawa? Katika mazingira kama tunasema ni kumfidisha anayeambiwa anna almutakallima alimun, ya kwamba huyu anayezungumza anajua. Mathala, unamwambia mtu fulani Wewe umekwenda sokoni ukanunua nyanya, ukanunua maandazi, ukanunua kadha. Yani haya maneno, hii ni habari, lakini inataka kumjuza aliyoenda na kufanya tendo hilo ya kwamba huyu anayezungumza anajua kilichofanywa na mtu huyo. Kwa kanuni ya namna hii sasa, kwa mujibu wa balagha hii tunaita lazima alfaida, maana yake ni faida yenye ulazima katika hali ya aina kadha. Maana yake na ulazima wa nini? Mimi ninaposema wewe ulikwenda ukanunua kadha kadha kadha, ni faida, ni lazima alfaida, ni faida ambayo yenye ulazima kuifanya hivyo ili kwa ajili ya mtu huyu katika mambo yafuatayo. Tunasema kad yulqa alkhabaru liaghradin ukhra tufham min as-siyaq minha ma yati. Vile vile tunasema kad yulqa alkhabar, kadhalika vile vile inawezekana ikaja habari, habari hii ikaja liaghradin ukhra, kwa malengo mengine kabisa. Tena malengo hayo tufham min as-siyaq, yatakayofahamika kutokana na siyaki ya maneno, mfumo wa maneno, mpangilio wa maneno, namna yalivyokuja maneno, ndiyo yanaweza kutuambia habari hii sasa imekuja katika maana nyingine kabisa. Mfano minha ma yati, miongoni mwa malengo mengine ya habari tofauti na yale malengo ya asli ambayo tumeona malengo ya asli ni ya aina mbili, inaweza ikaja habari nje ya malengo hayo ya aina mbili. Mmoja, inaweza ikaja katika hali ya al-istirham, kwa maana inaweza ikaja habari lakini lengo la habari hiyo ni kwa ajili ya kuhurumia tu, yani inaonyesha kwamba habari hii imekuja kwa ajili ya kutafuta huruma katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ndo maana tunasema katika kufasiri Qur'an na kufasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad kuna mambo mengi sana natakiwa uyatazame katika aya, uyatazame katika hadithi, ndipo unapotutafsiria utatoa tafsiri iliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika inaweza ikaja habari ikatoka katika maani au katika asili yake ikaenda katika asili nyingine, ambayo mmoja katika hayo idharu dhaf. Inawezekana ikaja habari lakini lengo la habari hiyo ni kudhihirisha udhaifu tu basi katika hali ya namna kadha. Na zote tutakuja kusoma moja baada ya nyingine, kuchambua habari ikiwa alistirhamu inakuwaje, ikiwa idharu dhafi inakuwaje. Lakini kadhalika inaweza ikaja habari idharu tahassur, kudhihirisha hasara tu, kwamba imekuja habari lakini inaonyesha hasara katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika inaweza ikaja habari katika neno alfakhr, yani ikaja lengo lake ni kuonyesha ufahari tu wa habari. Lakini kadhalika alhathu ala sa'i waljiddi, lakini kadhalika kumuhimiza mtu kuliendea jambo na kufanya juhudi katika jambo fulani. Habari zinaweza kuja katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukitazama aya nyingi sana zilizo ndani ya Qur'an na maneno mengi sana ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama yanatembea katika kanuni hii, kanuni ya habari. Kwa kuwa yanatembea katika kanuni ya habari, basi inatakiwa kabla ya kukurupuka na kusimamisha mishipa ya shingo, kwanza tutazame aslul khabar an yulqa li ahadi gharadain ifadatu almukhatabi alhukma alladhi tadammanathu aljumlatu wa yusamma dhalika alhukmu la faidata alkhabar. Unasema katika hali za namna hii lazima ujue kwanza hii habari imekujaje, katika mazingira gani, tutoe tafsiri iliyokuwa sawa sawa. Kwa mazingira kama haya, ndio maana tunasema maneno ya Ibnu fulan, amesema Ibnu fulan, Ibnu fulan, yatakuwa mazuri sana na yanafaa tuyashike iwapo maneno ya Ibnu fulan yatakwenda sambamba na kanuni hizi. Lakini yakija maneno ya Ibnu fulan, hata kama amelazimishiwa tu kuwa ni mwanachuoni mkubwa duniani, lau kama maneno yake yatakuwa yanakwenda tofauti na kanuni hizi, tunaachana na maneno ya Ibnu fulan kwa sababu tutabaini yupo katika kutetea tu na kunusuru madhhabi yake, lakini kiilmu na kimaarifa atakuwa hayumo katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo maneno ya Ibnu fulan kwa hali hiyo tutaachana nayo na tutashika kawanin na kawaidi hizi, kanuni na ambazo hizi zinazokwenda sambamba katika swala la kiilmu na taaluma, na hapo tutakuwa tumezitendea haki aya Na tutakuwa tumezitendea haki hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakutana katika darsa ijayo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, kama alivyomalizia mwalimu Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy katika kuichambua balagha, wallahi umesikia mwenyewe na unaona kabisa kwamba ni mtu ana uweledi wa namna gani, ana uelewa wa namna gani katika kuchambua fani kama hizi. Kitabu ambacho tulikuwa tunasoma ni Balaghatul Wadih, na ilikuwa tupo ndani ya kurasa nambari 146. Kurasa nambari 146 ndio mahala ambapo tulipokuwa tukisoma Balaghatul Wadih. Mimi nilikuwa niko hapa hadhir kabisa na wanafunzi wengine wenzangu ambao tulikuwa tukifuatilia darasa letu hili. Ni kurasa nambari 146. Hapo ndipo ambapo tulikuwa tukisoma aslu ya fil khabar an yulqa li ahadi gharadaini. Tulikuwa hapa mwalimu akichambua. Naomba nimuulize swali mwalimu kwa faida yako. Katika usomaji tunakuwa tunajifunza kitu hapa mwalimu, katika sehemu hii ambapo namba mbili hapa inasema ifadatul mukhatabi anna almutakallima alimun bilhukmi wa yusamma dhalika lazima alfaida. Hapa nataka kujua kwamba hii inaweza ikaja habari kwa maana ya kumfidisha tu yule anayezungumziwa, kwamba huyu anayeambiwa anayezungumza, si ndio? Alimun bilhukmi. Sasa mimi nilivyokuwa nikiangalia lazima alfaid, ina maana kwamba manufaa ya hii habari inakuwa ipo kwa yule anayezungumziwa au ipo kwa yule ambaye anayezungumza, habari ikiwa inakuwa katika mfumo wa lazima alfaid, kwa sababu naona hapa ifadatul mukhatabi, lakini hapa anna almutakallima alimun.
Alimun bilhukm.
Nataka kujua kwamba hii ifada hapa inakuwa ni kwa yule anayesema au kwa yule ambaye anayesemewa, anayeambiwa.
Sahihi.
Naam.
Hapa ifada inakuwa kwa yule ambaye anayesema na hata anayeambiwa, wote inakuwa katika hali ifuatayo.
Naam. Naam.
Kwa mazingira kama haya ya kwamba lazima alfaida inakuwa katika mazingira yafuatayo, ya kwamba huyu bwana yeye amekwenda sokoni mathalan, kanunua vitumbua, kanunua maandazi, akihisi labda hakuna ambaye anayejua katika tukio lile kwamba yeye alikwenda akanunua kadha wa kadha.
Naam. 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 Naam, naam.
Lakini sasa huyu bwana anamwambia, bwana wewe ulikwenda ukanunua kadha, ukanunua kadha, ukanunua kadha. Hii sasa inakuwa ni lazima alfaida, manake tunailazimisha ile faida ili na huyu ajue pamoja kwamba huyu bwana kumbe kajua katika kile ambacho mimi nilichokifanya katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, kwa mujibu wa balagha, sentesi ikija hivyo ndio inaitwa lazima alfaida, yani ni faida ambayo ina ulazima. Lakini pia waliokuwa pembeni nao watapata kujua kile ambacho kinachosemwa katika hali ya aina kadha.
Allahu Akbar. Wallahi hii ndo lazima alfaid. Na tunaona kabisa uchambuzi unapokuwa mzuri, maana nyingine ambazo huenda habari ikaja katika utaratibu mwingine. Hizi istirhamu maana huenda ikawa katika hali ya kumuhurumia pengine yule ambaye anayeambiwa mukhatab akawa akapata taarifa kwamba huyu anayenisemeza ananihurumia, au aidha pengine naweza kuwa ni sehemu ya kutafuta habari, kutafuta huruma katika namna moja ama nyingine.
Huruma.
Hii ndiyo balagha ndugu zangu. Haipaswi kabisa kutoa mishipa ikasimama kama alivyosema mwalimu kwamba katika jambo ambalo mtu unatetea pasipokuwa na maarifa. Siku zote ndugu zangu tunaambiwa na wataalamu wanawazuoni.
Naam, na hapa kuna kitu kimoja katika neno hilo umenikumbusha. Unajua kuna baadhi ya watu akili zao kidogo zina shida. Naweza nikatumia lugha hiyo kwa sababu yeye anajua dalili ni aya na hadithi, lakini ma fil aya wal hadith, vilivyo ndani ya aya na hadithi hana mpango wa kutaka kujua, wakati kilicho ndani ya aya na hadithi ndiyo dalili yenyewe.
Naam. Naam. Ndio.
Yani dalili sio kusoma tu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, ikawa hii ndio dalili. Dalili ni ma fil hadithi, kilicho ndani ya ndiyo dalili. Dalili sio matni.